Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. Siku zote kama kawaida nahakikisha kwamba nakusogezea wewe story ambazo nahisi kwamba ni vizuri sana ukizifahamu. Asante sana kwa kuwa miongoni mwa watazamaji ambao ni waaminifu sana. Shukran za dhati kwa kutazama, kulike, comment, kushare na cha muhimu kabisa inakuwaga ni kusubscribe. Na kama ndo mara ya kwanza unanitazama, bana, mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA, na nakuomba tu uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Leo niko na mwanadada ambaye nitakuwa napiga story naye. Her name is Fabrice, ama ukipenda mwite Faba. Mambo vipi? You good?
Poa sana. Yes.
Thank you for coming. Asante sana kwa kuja na asante zaidi pia kwa kuchukua muda wako na kuamua kama utakuja kupiga story na the Entertainment PA. Naomba ujitambulishe.
Naitwa Fabrice, watu wengi wananiita Fab MK. Mimi ni student wa UoN, Kenya Science.
Yeah. Yeah.
I'm a fourth year.
Fourth year. Wow, that's amazing.
Yeah.
What course are you taking?
Education Science, mimi ni mwalimu wa hesabu na chemistry.
Education science. Okay, that's amazing.
Yeah.
Tell us about yourself. Umetokea wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Nakuru. I'm a firstborn child.
Yeah.
We are four. We are four of us.
Yeah. Uh-huh.
So nimelelewa Nakuru na wazazi wangu, huko ndo nimezaliwa. So Nairobi ilikuwa green grounds for me.
Oh, yeah.
Yeah.
So you had a story, and I'm giving you this opportunity to share with the audience.
Mwanzo nataka kusema like sexual abuse, I'm not very good in Swahili.
Yeah, no, just jibambe tu, yeah.
Yeah, so sexual abuse is not something that is a cliche.
Yeah.
So I was abused when I was 4 years old, but I didn't know what was that because I was just a child.
Yeah. Yeah. Yeah.
So mimi ndio huyo niko kwa nyumba, tumeletewa nanny au maids, eh?
Mm. Mm-hmm.
Tumeletewa kwa nyumba, mamangu ameniwacha ameenda kuhustle job every morning, anakuja usiku together with my dad, so I used to remain with my nanny.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then so my nanny at a time she used to like undress in front of me and she would place me on her. So mi sikuwa naelewa kitu ina happen. So it was common kila siku almost for 8 months, yeah?
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So I was with this nanny, she was abusing me. I was not able to talk to my parents juu mamangu anakuja usiku amechoka, hata yeye mi nimechoka na singeweza kuongelea hiyo issue.
Mm-hmm. Yeah.
So it went on for quite some time hadi venye huyu nanny alienda, sikuweza kuongelesha mama yangu kuhusu hii the whole incident, nilikuwa tu nimenyamaza.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
I'm a very silent kid, very silent.
Uh-huh. Yeah.
So I have been living with it and something that iko mimi huwa nakumbuka sana. So huwa nakumbuka hizo picha and at some point I was like, what, this is not me at all, eh? It could happen, but it really happened, yeah.
Yeah, yeah. Uh-huh.
And then it went on when I was in Form 4, the same incident happened.
Uh-huh.
Yeah, so mi nasoma day school.
Okay. Uh-huh.
I'm getting off from school jioni.
Mm-hmm. Yeah.
And so unajua tukiwa high school kuna kwanga na pressure.
Mm-hmm.
Me I never like, sikuwa napenda kukata skirt. Like I was a say let's say good student, eh?
Mm-hmm. Yeah.
Ninavaa skirt ndefu, navaa hiyo coat poa, natoka shule.
Mm-hmm. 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 Yeah.
So nikitokezea shule nikapanda matatu. So that should be the safe point.
Mm-hmm.
Juu nilikuwa naingia kwa gari, bora imenidrop home, mi naenda.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hiyo siku nimeingia kwa gari, nikapata driver peke yake. Mi nikajua driver atanipeleka home.
Mm.
Fika place fulani tukapiga cut short, tukaanza kuingia kwa misitu hivi.
Mm.
So mi nashindwa, namuuliza tunaenda wapi, nikamwambia simamishe gari mi nishuke, akakataa kabisa. So ukiingia kwa misitu hakuna nyumba yenye iko within hapo kabisa. So ni mimi na yeye, niko tu hapo nashindwa nitafanya aje.
Yeah, yeah.
So mi nikaamua acha nidanganye huyu msee. Nikamwambia oi, mimi ni mgonjwa bana, hii story hapana, niko na AIDS, niko na drugs nyumbani, please nipeleke tu ni drop.
Mm.
Tukawa na arguments kiasi, akaniambia if I don't do what he wants he will shoot me. So mi nikawa tu hapo nimenyamaza, nambeg tu tafadhali nipeleke tu hadi tu nifike nyumbani. Juu kwanza mi ni mgonjwa, niko na madawa inafaa nimeze, nitakuambukiza.
Mm.
Unajua tu ile kujitetea ndio utoke kwa ngori.
Oh.
Nikaenda hadi home.
Oh, by saying drugs, you mean hizo drugs za...
Za AIDS, hizo ARVs.
Oh, yeah, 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 yeah.
Yeah, I was using ati natumia ARVs. Nilikuwa namdanganya tu ndio anipeleke nyumbani.
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
So hadi hapo tu tukaenda hadi police station, akani drop police station, nikafika home.
Okay.
Nikafika home around saa 5. So mamangu alianza tu kugombana, kwani unatoka shule saa hizi? Hakuniuliza like what happened. Unajua?
Yeah.
Na nikanyamaza. Reason being, ningeambia mamangu this is what happened, angenikataza kesho nisiende shule ama nitokee mapema.
Yeah.
Na nikionekana ule the favored one kwa shule, Watu wataanza kunidespise. So I didn't talk about it until I was on campus.
Mm. Mhm.
Nikamwambia, "Mom, do you know this happened to me when I was in school?
Mhm.
Why didn't you talk about it?" Nikamwambia mimi yenyewe singeweza, like singeweza kuongea kuhusu hiyo maneno.
Mm. Mm.
Babangu was so pissed, of course, and he was like, he would have told me.
Mhm.
But up to date I can remember even the person.
Mhm.
Coincidentally nikutane na yeye tu nitamjua.
Mm.
So hizi vitu zimekuwa zikihappen. The most recent one, I was on campus, then juzi, yani hiyo it was so he, hiyo nakumbuka, but I was so scared.
Juzi tunao. Yeah. Yeah.
So nilikuwa campus and then a lecturer actually came to me, akanithreaten tu, akaniambia, "If you don't do what I say, I'll make sure you get out of this campus," yeah?
Uh-huh. Mm.
So I was scared. I was very scared.
Mm.
And then I think nilitumia stima excess, so nikamwambia, "Unipatie bill, nitalipa."
Stima ya shule. Oh yeah.
Najua people are not on campus, so I was just asking for a few moments ndo nikuwe kwa campus nifanye mtihani, tunafanya mtihani online.
Uh-huh. Yeah.
So we agreed I'm going to pay him money.
Mm.
So that evening I didn't get the money. So mimi ni mzuri, eh?
Mm.
Nikatoka nikaenda kwa lec, nikaenda kumwambia, "By the way, nimeshikika, I won't be able to pay you in time."
Mm. Mhm.
So we talked, eh? Ananiambia about his son, like we talked long.
Mm.
Naambia about bibi yake, his house in Kitengela. He was showing me pictures. There was another person in the room, so it was more comfortable being around.
Mm.
So we talked for so long. But at the end of it, I was so scared. I was very scared. Nikaamua kurudi kwa nyumba.
Mm.
Kurudi kwa hao, nikaona I think it was 8:40, nalienda huko 6:40.
Mm.
Almost 2 hours.
Mm.
So nikaenda nikakaa kwa hao. Akanicall. So mi akinicall sikujua like kwa nini ananicall. So kitu kaniambia tu ni record.
Mhm. Mm.
He! Akaanza kuniongelesha akiniuliza, "Do you have a person? Do you have a friend? Do you have a male friend?" Nikamwambia, "No, I don't. If it's what you are asking." Nikamwambia, "Oh, okay. So if you agree to be my friend, I'm going to give you things, eh? Your life will be comfortable in school. I'm going to give you a plot in Kitengela." Kumbuka huko Kitengela ndo ameniambia bibi yake anaishi.
Mm.
Ananiambia atanipatia like everything. Pesa, eh? Sitateseka, nitaenda nikae kwa nyumba yake. So mi niko hapo nashangaa tu.
Mm.
Nikamrekodi, nikamwambia mimi sitakujibu saa hizi, nitakujibu kesho. Kesho ilikuwa Sunday.
Mm.
Akaniambia, "Do you think it is wrong?" Nikamwambia, "What is wrong?" Akaniambia ati kesho nimwambie my answer very early in the morning. Kama mimi kesho naenda church, so there's no way ndakujibu. Akaniambia atanicall saa 6 ati I'm an adult. Yet even I'm smaller even than his son, his last born son.
Mm.
So the next day me I went to church and I waited for his call.
Mhm.
He never called.
Yeah.
So on Monday I was supposed to vacate.
Mhm.
Akaniambia, mi ndo nilimtext nikamwambia, me I thought you would protect me. Like even you are older than my dad. So at any cost wewe ndo ungekuwa unani protect, unani guide, unaniambia this is how to go about things. But whatever you have done, it's not correct.
Yeah.
Then he went on telling people, he went on telling people that this girl, now the neighbors, unajua alikuwa anakuja kunitoa kwa hao.
Which people now?
Hiyo time nilikuwa nafanya mtihani actually.
Oh yeah.
So akakuja akaknock, mimi sikufungua because I didn't want issues.
Oh yeah. Mm.
So akaanza kuambia watu, "Msichana, angalia message amenitumia. Angalia message amenitumia. Mimi naweza katia msichana mdogo kama huyo?" Not knowing I had a recording. So the first thing I did with that recording, I sent that recording to a madam lecturer who is my friend in school. So I told her, "Hey, hebu just listen to this." So she was so mad. Kaniambia, "We, unatoka hapo." So she helped me out, nikatoka. I sent to people, two people, my madam lecturer and my friend, so that just for security issues.
Mm.
Nikahama hapo. And since then even I've never talked to him. So for one, like we should not be placed in a position where we have to make decisions because me I was threatened. That is the reason why. Na kama ningekuwa at that position, maybe ningemwambia, "Hey, let me just be your girlfriend, eh? Everything will be okay after all." But I refused. Hata sikukataa, nilimwambia ngoja kesho because I have to have time ya kufikiria, to reflect on what to do.
Mm. Mhm.
That's what I I had in mind.
Yeah, wow.
Yeah.
And do you feel it's something that many people are going through probably in school?
Yeah, it is. Actually, there are lecturers who mark papers, you know, purposely they don't give you results. So you have to look for them. Then you call them. After you call them, they start asking you things. Like, do this for me, I will give you results, I'll give you an A, I'm going to give you things. I'm going to take you to Chicken Inn. Like we can't afford. Unajua tulienda shule ndo tupate hizo vitu zote.
Yeah.
So if somebody is giving you those, that means ume step low tu. Juu ulienda shule, usome kwa bidii, maybe upate pesa ama ukuwe exposed, upate clarity of your talents and then you grow as a person. So huyo mtu akuamini ama ujiamini unaweza pata pesa on your own.
Yeah.
Yeah.
And what specifically do you think are the right measures to do for when someone is approached in such a way?
So you see, for me, I had two people in my life.
Yeah. Yeah.
I had this madam lecturer who is more than a mom to me.
Yeah. Uh-huh.
So I was able to talk to her. The second person was my friend. I was able to talk to her. And from there, I seeked clarity. I was able to stand up and tell this lecturer no. So the first thing you do, like, just talk to someone. That is the first thing you do. Ukinyamazia, then you are overwhelmed kwa sababu uko scared. There is nothing good uta make out of that decision.
Mm-hmm.
Nothing.
And did they, after you told the madam, what actions did she take?
She helped me vacate the house. I went to another one.
Oh, oh, yeah.
Yeah.
Now the lecturer, has he ever tried to contact you?
I blocked him even I don't know. I've never even seen him.
Oh, so you blocked him.
What? Me hapana, me I just can't. That person is so old.
Oh, okay. Yeah. And what would you advise other girls pengine who are watching and they're going through the same thing?
The first decision you have to make is on your own goodness. Eh?
Yeah.
You are approached by this person. Truly, you don't want. Eh? That's not something you want. You came to the university to get your own money, to work, and just be able to be independent. Ndio?
Yeah.
So when you're approached, the first thing you do, please talk to someone. Hiyo ni kitu ya kwanza. Talk to someone. Talk to your friend, to your lecturer, ama lecturer mwenye mko close naye, because lecturer know one another. Wata come around, eh?
Yeah.
So that is the first thing. The second thing, tafadhali, don't make rash decisions. You have to think. Maybe I had time to think because I'm an introvert. I have to reflect on things before I make decisions.
Yeah.
But the second thing, you have to think about it before you make any decision.
Mm.
Yeah.
Anyway, tumekuwa tukipiga story na Fabrice, right?
Yeah.
Yeah, she's told us her story about sexual assault. If you're going through it, just look for someone ambaye unaweza ukazungumza naye, ambaye you are comfortable doing it. And do you have a YouTube channel?
Yeah, TGB, the Grand Blossom.
TG.
Yeah.
Okay, TGB, nitaweka link ya channel yake hapo. Watu wangu wa nguvu, you know how we do it. Show some love, show some support. Ingia pale, comment, umwambie umetumwa na mwanako wa nguvu, yani umetumwa na presenter Ali. Nimekuwa na Fabrice and I'll see you in the next video.